Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir rahmanir rahim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Walau anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima. Wa man yuti' Allaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu 'alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Tunaondokea leo katika aya nambari 66. Jana tuliishia kwenye aya ya 65 kwenye sura yetu hii ya 4, Suratu Nisa. Aya tuliyomalizia jana inasema, fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa jina la Mola wako hawatahesabiwa, hawatatambuliwa kuwa ni waumini, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakubali na waridhie kuwa wewe ndiye hakimu wao kwenye mivutano na mizozo inayozuka baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, alafu hapo watakapokubali kuhukumiwa na wewe, wasionekane katika nyoyo zao kuna uzito wa kukubali ulichohukumu, yani wakubali tu, hapo ndo watahesabika wamekuamini. Wayusallimu taslima, na wayakubali kwa ukamilifu maamuzi yako. Sio akasema sikubali, nitafanya vinginevyo, hakunitendea haki. Asikutikane mu'min kwa mtume anashaka kama hiyo na haridhii na maamuzi yake. Walau anna katabna alaihim, kama tungeliwafaradhishia hao wanaodai ni waumini lakini si waumini kweli. Walau anna katabna alaihim, kama tungeliwafaradhishia, aniqtulu anfusakum, uwaneni, kama walivyofaradhishiwa toba wana Waisraeli walioabudia ndama, wakaambiwa toba yenu aliyekuwa kakosea kati yenu au wawe na ndugu yake ambaye hakukosea. Kwa hiyo mwenye makosa, hiyo ndo itakuwa toba yake, atasamehewa. Sasa watu wako hawa tungewafaradhishia faradhi kama hiyo, Inayofungamana na mauaji. Au ikhruju min diyarikum, au tungeliwafaradhishia watoke katika miji yao kwa ajili ya Allah. Ma faaluhu, wasingetekeleza amri kama hizo, wasingeyafanyia kazi majukumu hayo. Illa qalilum minhum, labda kama wangepatikanwa ni wachache kati yao. Walau annahum faalu ma yu'adhuna bihi, na kama wangelikuwa na tabia ya kutekeleza yale wanayoambiwa, wangeyafanyia kazi yale mawaidha wanayopewa, lakana khairan lahum, ingelikuwa kufanya hivyo ndo kheri kwao. Wa ashadda tathbita, na ingelikuwa ndiyo uthibitifu wa imani yao nyoyoni mwao, wangeonekana hawa kweli waumini. Maana waumini huwa watiifu, wasikivu. Wa idhan, na kama wangelikuwa watiifu na wasikivu wakatekeleza yale wanayoamrishwa, la atainahum min ladunna ajran azima, tungeliwapa mbele yetu ujira mkubwa. Yani siku ya hisabu wangelikuja kukuta malipo makubwa kwa zile amri walizopewa na wakazifanyia kazi, wakazitekeleza. Wala hadainahum siratan mustaqima, na hapa duniani pao kwa kule kuwa watiifu tungeliwaongoza kwenye njia iliyonyoka. Waman yuti llaha warasula, hii ni taarifa kwa wote. Mtu yeyote anayeonyesha utiifu kwa Allah na mtume, faulaika, watu kama hao watiifu, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale watu ambao Allah amewaneemesha. Mtu mwenye kuwa na taa kwenye amri za Allah na amri za mtume anaorodheshwa kwenye listi ya watu waliofanikiwa, watu ambao Allah kawaneemesha. Na watu ambao Allah amewaneemesha, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, ni miongoni mwa manabii na wale walioshika dini kwa kweli, wa kweli katika imani yao, washuhadai, na wale mashahidi waliokufa kwa kutetea dini ya Allah, wasalihina, na watu waliofanya mema duniani kwa manufaa ya jamii pana ya watu wengine. Wahasuna ulaika rafiqa, na mtu kuorodheshwa katika listi ya watu wa aina hizi, hao ni marafiki wazuri walioje. Kuorodheshwa na watu hao, mtu anakuwa yuko kwenye orodha njema iliyoje. Dhalika alfadlu min Allahi, mtu kufikia kiwango hicho cha kuorodheshwa katika listi ya watu wema, hiyo ni fadhila inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi alima, na Allah anatosha kuwa ndiye mwenye kujua lenye maslahi ya waja wake na silokuwa na maslahi, lililo la sawa na ambalo haliko sawa. Hata kama watu wenyewe huwa wanajipasisha wakajiona mabingwa, yako mambo ambayo Allah kayaona ndiyo ya sawa, wao wanasema hapa hata hakupatia, hii sio sawa. Kwa hiyo Allah ndo anatosha kuwa yeye ndo anayejua yenye manufaa kwa viumbe wake. Ukiyatafuta manufaa pengine zaidi ya kwa Allah, utakuwa umemdhalilisha na umekosea. Tunaondokea kwenye aya ya 66, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum, lau kama tungeliwafaradhishia katika hii dini tukawaekea maagizo yetu katika kitabu cha mwongozo, aniqtulu anfusakum, uwaneni wenyewe kwa wenyewe. Watu wamekimbia jihadi na ni waumini, wanaswali, wanafunga, lakini jihadi wakasema lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, kama tungekuwa katika elimu zetu tunajua huko kuna vita tungekufuateni, lakini hakuna vita, tunakwenda kuuawa tu, mnakwenda kutuulisha tu. Vita kwa upande wao Waone jeshi dhaifu, wakenda wanapiga wanarudi na ngawira. Lakini wakawatazama wengine wanasema kule hatuendi kupigana, tunakwenda kuuawa tu, kama walivyosema wana wa Israeli kumwambia mtume wao Musa, inna fiha qauman jabbarin, kule unakotuambia twende bwana, wenyewe nchi ile ni wababe, wababe wa kivita. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na sisi katu kwenye nchi ile hatuendi, labda watoke waliomo kwenye ile nchi. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, kama watatoka sisi tutaingia. Sasa watoke wende wapi? Na pale ndo kwao. Aliyekwambieni mwende ni nani? Mbona mnamdhalilisha? Kwa hiyo tungewapa faradhi kama hizi ngumu ngumu, kama tungeliwafaradhishia faradhi ambazo zinastahiki roho zao, wasingetekeleza faradhi kama hizo. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum au ikhruju min diyarikum, ai maana yake lau faradna ala haulai almunafiqina, kama tungewafaradhishia wanafiki hawa, ma faradna ala man qablahum, yale tuliyowafaradhishia waumini walopita kabla yao, tungewapa faradhi ngumu ngumu kama zile walizofaradhishiwa waliopita kabla yao. Minal mashaqati, katika mambo magumu. Washaddadna takalifa alaihim, tukawawekea majukumu mazito. Takalifu ni yale majukumu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, yakawa ni mazito kwao. Faamarnahum biqatli nafsi, tukawaamrisha kupigana, waue au wauawe. Walkhuruji min alautani, tukawaamrisha amri zinazowalazimisha watoke nje ya miji yao ambamo wamewekeza, kuna familia zao wanamupenda. Kama furidha dhalika ala bani Israil, kama lilivyofaradhishwa hilo kwa wana wa Israeli. Tokeni Misri, wametoka Misri. Na Misri japokuwa ndo waliishi kwa muda mrefu, hawakuwa wanaishi kwa raha, kwa sababu walikuwa wanakandamizwa na kudhalilishwa. Tokeni, wakatoka. Baada ya kutoka hapo, wameambiwa sasa nendeni nchi fulani, wakasema kule kwenye nchi ile hatuendi. Kwa hiyo na hawa watu wako Muhammad, tungewafaradhishia faradhi ngumu kama tulivyowafaradhishia waumini waliopita kabla yao, ma faaluhu, wasingezitekeleza faradhi kama hizo. Illa qalilun minhum, labda wachache mno miongoni mwao ndo wangekubali kutekeleza. Mastajaba walan qada, wasingeliitikia wala wasingetekeleza. Illa qalilun minhum, isipokuwa watu wachache tu kati yao, kwa sababu imani yao ni ndogo, hawaamini hata wanachoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba akawaleta duniani wakiwa hawana chochote, hawajui chochote. Wasingetekeleza wala wasingeitikia maagizo kama hayo. Lidhafi imanihim, kwa sababu ya udhaifu wa imani zao. Imani yao kwa Allah ni ndogo, imani yao kwenye aya ni ndogo, imani yao kwa mtume ni ndogo. Kwa hiyo hawamkubali huyo mtume, hawazikubali aya, na huyo Allah ndo mwenyewe kabisa, kwa sababu hawaonani naye. Wana wa Israeli si walimwambia mtume wao, kuna kizuizi gani sisi cha kutokumuona Allah? Wewe unakuja unatuambia tu hapa ameamrisha hivi, kakataza hivi, anasema hivi. Kwa hiyo wakamwambia lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, hatukuamini Musa mpaka tuonane na Allah mwenyewe uso kwa macho. Kwa hiyo na hawa kwa udhaifu wao kama walivyokuwa na wale udhaifu, Na hawa wasingeamini wala wasingetekeleza kitu, kwa sababu imani zao upande wa Allah ni ndogo. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, na kama wangelikuwa wana tabia ya kutekeleza yale wanayoambiwa, wangeyafanyia kazi yale mawaidha wanayoaidhiwa, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao, wa ashadda tathbita, na ingekuwa wana ithbati katika imani yao, wangelikuwa wana imani ya sawasawa. Lakini kutokuwa na imani, kutokuwa thabit, ndo kunakowafanya wasitekeleze maagizo. Walau annahum faalu ma yu'maruna bihi, kama ingelikuwa wana tabia ya kutekeleza wanayoamrishwa, min taati llahi wa taati rasulihi, katika maagizo yanayowaelekeza watii amri za Allah na watii amri za mtume wake. Kama wangekuwa wanatekeleza amri za Allah na amri za mtume wake, lakana khairan lahum, kwa tabia hiyo ingekuwa ni kheri kwao. Fi ajilihim wa ajilihim, ingekuwa ni kheri kwao duniani pao na akhera wanakokwenda. Wa ashadda tathbitan liimanihim, na ingelikuwa ni ithbati ya kutosha kwenye upande wa imani zao, wangekuwa wana imani thabit. Mumin anaonekana kwenye practice, akiamrishwa anaamrishika, akikatazwa anakatazika, akihamasishwa jambo huhamasika, akionywa jambo anaonyeka. Hiyo ndo athari ya imani. Hawa kwa kutokuwa na imani hawapelekeshwi na amri za Allah wala amri za mtume wala aya ya kitabu. Akili zao zinakuwa wameziweka juu zaidi kuliko kuambiwa Mola wenu kasema, Mola wenu kakataa, mtume kaagiza hivi, aya imesema hivi. Hivyo vitu vyote wanavidisregard. Kama wangekuwa waumini watendaji, watekelezaji, ingekuwa ni kheri kwao duniani na akhera. Wa abadu lahum min ad-dalali wan-nifaqi, na tabia ya utiifu wangekuwa wanayo, ingelikuwa wamejiweka mbali na upotevu na unafiki. Lakini kwa sababu si watekelezaji wa wanayoamrishwa, wanabaki kwenye upotovu na tabia yao ya unafiki. Wanachokisema mdomoni ni tofauti na wanachodhamiria moyoni. Wa idhan, na kama ingelikuwa wanachoambiwa wanatendea kazi, la atainahum min ladunna ajran azima, tungeliwapa mbele yetu ujira mkubwa. Yani katika kumbukumbu tunazoziweka, fulani kafanya vizuri, fulani yuko vyema, wangelikuta huku kwenye kumbukumbu zao tumewaandalia ujira mkubwa. Wa idhan, kama wangelikuwa ni waumini watekelezaji wa amri, la atainahum, tungeliwapa, min ladunna, kutokana na kumbukumbu zetu na malipo yetu, tungeliwapa ajran azima, malipo makubwa mno, kwa sababu wana imani iliyofungamana na taa, wanachoagizwa wanatekeleza. Na ukiagizwa na ukatekeleza agizo ndo umeabudu. Aliyeabudiwa, aliyetangaza aabudiwe, ndo kaandaa siku ya malipo kuwalipa walioabudu. Wale ambao alipowaagiza jambo walitenda, alipowakataza wakaacha, kawatuma mambo wakatekeleza. Hawa ndo wanaokwenda kuwalipa. Sio kila anayetenda lake atakwenda kulipwa na Allah. Alipwe na Allah, kwani alimfanyia Allah hilo jambo lake? Kalifanya kwa misingi yake ya dunia yake, na Allah kamfanikishia dunia yake, ndo malipo kwisha, yametosha. Kwa hiyo mbele ya Allah hakuti kitu, kishamalizana naye kabisa hapa hapa duniani. Wa idhan la atainahum min ladunna ajran azima, kama wangekuwa ni waumini watendaji, tungeliwapa mbele yetu ujira mkubwa. Ai, maana yake arshadnahum ila tariqi almustaqim, tungeliwaelekeza kupita njia iliyonyooka, wakafanya mambo ya sawasawa yanayokubalika, ambayo yanatiwa thamani na yanastahiki kulipwa.
Almusili ila jannati naim, njia iliyonyooka itakayowapeleka moja kwa moja mpaka kwenye pepo yenye neema. Wangekuwa ni waumini wasikivu watendaji, tungeliwapeleka, tungewaongoza kwenye njia iliyonyooka itakayowafikisha kwenye pepo yenye neema. Thumma dhakara taala, alafu akataja Allah mtukufu kwenye aya inayofuata, thamarata taati lillahi wa rasulihi, matunda ya taa ya mtu kutii amri za Allah na kutii amri za mtume. Mtu mwenye kuwa na utiifu, matunda yanayopatikana kwenye utiifu wake yametajwa hapa. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yutii llaha warasula, mtu yeyote atakayekuwa anatii amri za Allah na anatii amri za mtume, yule mtiifu anayetii amri za Allah na mtume, faulaika, watu kama hao watiifu yani, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, hawa wanaorodheshwa wanawekwa kwenye listi ya wale watu ambao Allah amewaneemesha, walioneemeshwa halafu wakanufaika na neema walioneemeshwa nayo, ni watu watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake, na wako katika gredi tofauti walioneemeshwa na Allah. Waman yutii llaha warasula, mtu yeyote anayekuwa ni mtiifu, anasoma na kuzingatia vizuri amri za Allah, nini Mola wangu anataka kwangu, yeye anatekeleza kinachotakiwa. Nini anakikataa kwangu, haonekani kwenye kinachokataliwa. Mtiifu kwenye amri za Allah na mtiifu kwa amri za mtume, faulaika, watu kama hao watiifu, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, wanakuwa wako pamoja na wale watu ambao Allah amewaneemesha. Yani maana yake, waman ya'mal bima amara Allahu bihi wa rasulihi, mtu ambaye yupo duniani lakini matendo yake anatekeleza amri za Allah na mtume wake, anayoyafanya hata hayo ya dunia yake anayafanya kwa mujibu wa amri ya Allah na mtume wake. Hata kama anaoa starehe yake mwenyewe, kachoka ukapera. Kuoa unaweza ukaifanya ndoa ikawa katika misingi ya ibada, lakini hata makafiri si wanaoa? Lakini kafiri ndoa yake haiwi ibada, hana kheri yoyote kwa Allah. Muumini anapofanya lile jambo analofanya mtu na mkewe, kuna utaratibu kaekewa, analifanya kimisingi ya ibada, lakini hilo jambo hata kafiri anafanya au hata huyo mnafiki anafanya, lakini anafanya kwa raha zake, hafanyi kwa utaratibu ambao utakuwa ni ibada. Kwa hiyo muumini analipwa kwa jambo lile lile, kafiri halipwi kitu, jambo ndo lile lile moja. Hata kula tu chakula chake mtu nyumbani anakula, lakini kula chakula mtu anaweza akala chakula chake kikawa kitendo cha kula kwake ni ibada. Kala kwa utaratibu wa dini, kwa kutaka radhi ya Allah na kwa kufuata instructions, miongozo ya mtume wa Allah. Kwa hiyo kitendo chake chakula kinahesabika ni ibada. Anapata ladha ya chakula, anaondoa njaa, siha ya kiwiliwili kwa vile virutubisho vinavyopatikana, na thawabu analipwa. Kafiri pia na yeye anakula na anajua vyakula vizuri, lakini kafiri atapata ladha ya chakula, siha ya kiwiliwili na manufaa mengine, hana thawabu. Kwa hiyo kuna mambo mumin akiyafanya anapata faida mbili, ya dunia yake na ya akhera yake. Mambo hayo hayo kafiri pia anayafanya, lakini atapata faida ya dunia yake tu, akhera hana kitu. Na mnafiki kama hivi ni Muislamu lakini si muumini mzuri, atapata faida ya dunia yake tu, lakini akhera hana kitu, kwa sababu ya kukosa taa. Analifanya lile jambo Out of procedure. Zipo procedure hazifuati, kwa hiyo jambo lake haliwi qualified kuwa ni ibada, kwa hiyo hapati thawabu wala ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hiyo waman yutii llaha wa rasulahu, anafanya jambo lake lakini kwa kutii amri ya Allah, anataka radhi ya Allah. Jambo hili Mtume kalitolea maelekezo lifanywe hivi, analifanya kwa kutii maelekezo ya Mtume. Huyu ndo yuko kwenye dini. Mambo ya dunia yake yatakuwa ibada na mambo ya ibada yanakuwa ni ibada. Yani maana yake waman ya'mal bima amarahu Allahu bihi, mtu yoyote anaye practice, anayetenda mambo kwa ule utaratibu aliyouamrisha Allah, wa rasulihi, na aliyoamrisha mtume wa Allah, wayajtanibu ma naha Allahu anhu wa rasuluhu, na akajiepusha na mambo ambayo Allah na mtume wake wamekataza. Kuliko kataliwa usende na kuliko amrishwa usikosekane. Ukiwa unaishi maisha haya, mambo yako wewe yote ni mazuri, unapata faida ya dunia na ya akhera. Fa inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Allah mwenye nguvu na utukufu, yusakinuhu dara alkaramatihi, atakwenda kumuweka makazi yenye heshima, atamuweka makazi ya peponi, fi dari lkhuldi, kwenye hayo maisha ya milele, kwenye mji wa maisha ya milele, ma'al muqarrabina, pamoja na watu walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hao aliosema an'ama Allahu alaihim. Na watu wanaoitwa muqarrabin ni watu waliojikurubisha Allah kwa amali njema. Minan nabiyin, miongoni mwa hao ni manabii, ndio waliojikurubisha kwa Allah. Performance yao katika ibada iko juu, mambo yao wameyafanya kwa utaratibu, wamefuata procedure. Maisha yao mazima walioishi duniani yalikuwa ni ibada. Manabii, wasiddiqina, na watu wa kweli, maisha yao yalikuwa yanaendana na ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofundisha na kusimamia mtume wake, wakaitwa ni wa kweli, huyu muumini kweli. Kwa hiyo kuna mwingine si muumini kweli, Allah atusaidie. Washuhadai, na watu waliokuwa ni mashahidi. Mashahidi wamepata shahada kwa sababu ya kuifanyia kazi dini ya Allah. Wasalihina, na watu ambao walisimamia maslahi ya maisha yao ya kwanza, wao pamoja na wenzao, walikuwa ni watu wema. Kwa hiyo kuwepo kwao duniani na maisha walioishi watu hawa salihin ni kwa faida ya jamii pana ya waumini, sio wa binafsi, watu wema. Maashabi, pamoja na masahaba, watakuwa hawa watu waliofanya vizuri, waliomtii Allah na mtume wake. Ma ashabi manazili, watawekwa pamoja na watu wenye vyeo, wenye hadhi alaliyati, za juu kabisa, fil akhira, katika maisha ya akhira. Wahum, na hao watu wenye manazil za juu, alambiyau ni manabii, alambiyau alathar ni manabii ambao wao maisha yao ya utumishi ni safi, wao dunia yao wameishi ni watumishi safi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiddiquna, na watakuwa pamoja na watu wa kweli, al-abrar, ambao ni watu watenda mema. Wahum, na hawa watu siddiquna al-abrar, afadhili ashabi al-anbiyai, ni wale watu walioishi kwa kuyafuata mafunzo ya mitume bega kwa bega, hatua kwa hatua, hawakufanya khiana yoyote kwenye muongozo wa mitume yao.
Washuhadai, na mashahidi al-akhyar, ambao ni watu bora. Wahum, na hawa mashahidi, alladhina stushhidu fi sabilillahi, ni watu ambao wameuawa na binadamu wenzao, sababu ni dini tu ya Allah. Wao wanataka dini iwe juu, iheshimiwe. Kuna wengine wanasema dini ni tatizo kwetu, itoweke. Kambi hizi mbili zikaingia kwenye mapigano, wanaokufa kwa kutetea dini ya Allah ndo wanaitwa mashahidi. Wanauawa na wanadamu kama wao wanaotaka dini ya Allah hapa isitawale. Ni tatizo, ni mkosi. Thumma ma baqiyati ibadillahi, halafu pamoja na waja wengine wa Allah, ukiwatoa hao manabii, mashahidi, siddiqin, watu wengine waja wa Allah wema, as-salihin, walioishi vizuri, kuwepo kwao duniani kukawa ni kwa manufaa ya watu wengine. Mtume alikuwa akiwakagua wagonjwa, wengine watu mafakiri tu, lakini katika dua anazowaombea wagonjwa anawaambia Allah atakupa afya, akurejeshee uzima, uishi wanufaike Waislamu na Uislamu kwa maisha yako au kwa uhai wako. Yani kule kuwa wewe Muislamu uhai, Uislamu unapata manufaa kwa kuwepo kwako na Waislamu wananufaika kwa kuwepo kwako. Kwa hiyo wanaishi watu duniani, kule kuishi kwao ni kwa faida ya wengine pia, na hawa wakiondoka wanaliliwa sana na watu wengine. Sio kile kilio cha kinafiki kusema tumepata pengo lisilozibika, lakini anafurahi moyoni, saa bora alivyoondoka, msumbufu sana huyu, katusumbua sana. Lakini kuna watu wanalia na wanasikitika kweli kwa kuondokewa. Kwa hiyo hawa ndio watu wema, kuwepo kwao duniani Uislamu ulinufaika na Waislamu walinufaika. Watu wa kawaida ukiwatoa hao mitume, mashahidi wa kweli waliokuwa ni masahaba wazuri wa mitume, watu wengine wema, waumini wa kawaida, lakini walikaa katika dini vizuri sana mpaka wakanufaika watu wengine na dini yenyewe ikanufaika kwa kuwepo kwao. Wa hasuna ulaika rafiqa, na mtu kuorodheshwa katika listi hii, hao ni marafiki wazuri walioje, kuambiwa na wewe uko pamoja na hao. Wewe wa kawaida ukaambiwa kwa kweli, kutokana na jitihada yako uko katika listi ya watu wa aina hizi. Ni marafiki wazuri walioje kuwa na wewe uambiwe unaambatishwa nao, listi yao na wewe umo. Wa hasuna ulaika rafiqa wa ni'mat rafiq wa ni'mat rifqatun haulai wa suhbatuhum, ni neema iliyoje ya mtu kuwa na urafiki na watu wa aina hizi na kuwa hawa ndo wenzake, ndo masahibu wake. Wewe ukasuhubishwa na watu hawa, unakuwa umepata neema ya aina yake. Wa hasuna rafiqu ulaika alabrar, marafiki wazuri ni mtu kuwa listed pamoja na watu wema kama hawa. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha amesema, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi shakwahu allati qubida fiha, kwenye maradhi yake aliyokuwa anaugua ambayo yalikuwa ndo sababu ya kifo chake, maumivu ya kutolewa roho wakati wa ugonjwa wake ambao ndio sababu ya kufa. Mama Aisha yeye ndo alikuwa Mtume kaugulia nyumbani kwake, anasema nimemsikia Mtume akilalamikia machungu yale ambayo yalikuwa yameambatana na kifo chake. Yakulu, alisema hivi: Maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin. Yani anamuomba Allah amuorodheshe na yeye katika listi ya watu hao. Ni kama kwamba anamwambia Allah, naondoka, naomba uniunganishe, uniorodheshe kwenye listi ya watu ambao an'ama Allahu alaihim, Allah amewaneemesha, minan nabiyina, miongoni mwa manabii, wasiddiqina, na hao watu wa kweli walioshika mwongozo kikweli kweli, washuhadai, na watu mashahidi walioifia dini ya Allah, wasalihina, na watu wema wa kawaida. Mtume kaomba hivyo, maneno wakati wake wa mwisho aliyokuwa anayasema, na hayo aliyatamka. Mama Aisha anasema faalimtu, aliposema maneno hayo, nilipomsikia anasema hivyo, nikajua annahu khuyira, hapa kutakuwa kaambiwa achague jambo, kakhiarishwa jambo. Unataka nini katika mambo mawili? Nikajua kakhiarishwa jambo. Kwa hiyo statement aliyoitoa ilikuwa ndo chaguo lake, kachagua hili katika khiari aliyopewa. Dhalika alfadlu min Allahi, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah. Yani ma u'tihi almuti'una, ma u'tihi almuti'un, hiki ninachowapa watu waliokuwa watiifu. Allah anasema ma u'tihi almuti'una, kile ninachowapa watu watiifu, min alajri alazimi, katika ujira mkubwa, yani malipo makubwa kwa amali zao. Innama huwa bimahdhi fadlihi taala, ninachowapa hichi kinatokana na fadhila zake Allah mwenyewe. Mwenyewe ndo anaamua afanye hivyo, awalipe hivyo. Wakafa billahi alima, na Allah anatosha kuwa ni mwenye kujua characters za waja wake, nani anastahiki nini na nani hastahiki, anawajua mwenyewe. Yani wakafa bihi taala, anatosha yeye Allah mtukufu, mujazian, kufanya maamuzi ya malipo, anatosha kuwa ni mwenye kulipa, liman ataa, kumlipa yule aliyetii amri zake, aliman, hali ya kuwa Allah mwenyewe anajua, anatosha na anajua, biman yastahiqu alfadli wal ihsani, katika waja wake Allah anawajua wepi wanastahiki fadhila hiyo, ofa hiyo, na kufanyiwa ihsani kiasi gani, anawajua yeye mwenyewe, kama alivyosema katika Suratul Baqara mwisho, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah vilivyoko mbinguni vyote na vilivyopo ardhini vyote. Hata vile mnavyosema vyenu, sema ile meli ya Marekani, ile ndege ya Kichina, lakini Allah anasema walahu aljawari almunshaatu fil bahri kal a'lami, vile vyombo vinavyokata mawimbi kwenye bahari kubwa, deep seas, vyote Allah anasema ni vyake. Wewe utasema ile ya Japani, ile ya Korea, ile ya Thailand, ile ya wapi? Allah anasema vyake. Waliotengeneza yale madude ni wake. Akili ya kufanya vile kawapa yeye. Elimu Allah anasema yeye ndo anowaelimisha waja wake. Allama al-insana ay ma lam ya'lam. Kwa hiyo vyote ni vyake Allah. Hata hivi tunavyovisema ni vyetu, mbuga zetu, bahari yetu, anga yetu, yani kila kitu chetu chetu chetu, lakini sisi na hivyo vyetu ni mali ya Allah. Wa in tubdu ma fi anfusikum, kama mtakuwa na ujasiri wa kudhihirisha zile dhamira zenu mlizodhamiria moyoni, mkazi implement hadharani, au tukhfuhu, au mkaamua kufanya siri, mmedhamiria yenu halafu mka implement kwa siri, hajui mtu jambo gani kafanya nani, Kwa hiyo mkifanya waziwazi au mkaficha, yuhasibukum bihi llah, mwisho wa siku mtarudi kwa Mola wenu, atakwenda kukuhisabuni kwa mnachofanya leo. Fayaghfiru liman yasha, atakapofanya Allah maamuzi, anayestahiki kusamehewa kwa makosa yake atamsamehe anayemtaka yeye kumsamehe. Kwa sababu ya kauli hii, wakafa billahi alima, Allah anatosha kuwa ni mwenye elimu ya kuwajua viumbe wake. Atamsamehe anayetaka kumsamehe, kwa sababu mwenyewe ana vigezo vya kuwa huyu anastahiki asamehewe kutokana na mazingira ya kukosea kwake. Wayuadhibu man yasha, na atamwadhibu anayetaka kumwadhibu yeye mwenyewe Allah, kwa sababu anajua, ana elimu ya kutosha kwamba huyu kakosea kwa makusudi, kwa jeuri na kibri, kutokana na mazingira ya kukosea kwake. Fayaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu. Kwa hiyo amri zipo, fanya hivi. Kuna watu wanafanya kwa sababu ya yakini ya nyoyoni mwao, wanatii agizo, wanataka radhi ya Allah aliyeagiza. Kuna wengine wanafanya si kwa kukusudia radhi ya Allah, wanafanya lakini hawakusudii radhi ya Allah. Kuna msukumo nyuma ya kufanya kwao kwamba wanalenga kwa kufanya kule interest za dunia yao. Huyo Allah wala hawana habari naye. Mimi na wewe hatujui kuwatathmini wafanyaji, huyu kafanya hivi kwa nini? Tukimkuta msikitini tunasema huyu mtu wa kheri anasali. Tukimuona kachukua simu anachokonoa tutasema huyu naye kazama kwenye upuuzi, kasaa zote kwenye mitandao tu. Lakini kwenye mitandao mwingine ndo ka download msahafu wake, kachukua simu anasoma Qur'an. Mfahamiana eh? Humjui, hujui dhamira ya mwenye kufanya lake, kadhamiria nini, kakusudia nini. Kwa hiyo Allah akasema hivi, hapa watu watendaji wako wengi na huwa wanachanganyika, wengine hujiingiza kundini, kundi la watu ambao wao wala hawastahiki kuwa humo. Sasa kamalizia aya kwa kusema wakafa billahi alima, Allah anatosha kuwa ni mtambuzi wa kuwajua waja wake, nani kafanya vizuri na nani kaharibu, nani nimlipe vizuri, nani sitomlipa, nani atapata 100, nani 75, nani 50 asilimia, na nani anapata 0. Yeye mwenyewe Allah anajua. Vigezo na masharti vinazingatiwa. Kwa hiyo vigezo anavyo mwenyewe. Tunatenda katika makundi, watu wengi, lakini kila mmoja ana kusudio lake, ana dhamira yake. Kwa hiyo alivyomalizia Allah aya hii anasema wakafa billahi alima, bimaana wakafa bihi taala, anatosha yeye Allah mtukufu, mujazian, kuwa ni mwenye kutoa malipo, analipa liman ataa, analipa yule ambaye alitii amri. Aliman, analipa Allah huku akijua, biman yastahiqu alfadli walihsani, analipa kwa kujua nani anastahiki viwango vya juu na nani anastahiki kulipwa vizuri kama alivyofanya vizuri amali zake. Tunaweza tukafanya amali moja watu 100, lakini tukapata malipo tofauti kwenye amali hiyo. Wote tumeifanya, lakini tukapata maksi tofauti, kwa sababu Allah anajua nani anastahiki kipi na nani anastahiki kipi. Kuna maneno ya faida hapa chini ametuwekea shekhe aliandika tafsiri hii. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kuna hadithi imesimuliwa na mama Aisha radhiyallahu anha akisema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema. Kaja alipofika kwa Mtume akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, innaka la ahabu ilayya min nafsi, wewe Mtume wa Allah unapendeza zaidi kwangu kuliko ninavyopenda nafsi yangu mwenyewe. Yani ninakupenda wewe kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Kaja mtu kujisifia kwa Mtume kwamba anampenda. Hili ni jambo la kawaida. Hata mtu anayeanzisha mahusiano lazima asifu sana, kumbe muongo. Na keshazoea hivyo, asema namuonja tu, nikesha namwachilia mbali, simpendi chochote. Lakini ana lugha tamu mpaka inamuathiri mtu. Sasa huyu hayuko katika hao, lakini tumefundishwa kwamba Allah anakwenda kusoti wakati wa malipo, kwa sababu anawajua anaowalipa. Sasa Mama Aisha ndo anatuambia hivi, siku moja kaja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqala, akasema huyo mtu, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, hakika wewe unapendeza zaidi kwangu kuliko nafsi yangu, ninakupenda kuliko ninavyojipenda mwenyewe. Wa ahabbu ilayya min ahli, halafu wewe unapendeza zaidi kwangu kuliko wanavyopendeza kwangu watu wangu. Yani wale ninaowapenda kwenye familia yangu, basi hawana nafasi kama ulionayo wewe. Wa inni, na hakika ya mimi, la akunu fil baiti, wakati mwingine naweza nikawa katika nyumba, niko nyumbani au niko ndani, fa adhkuruka, nikakutaja weye, fama asbiru hata atika, nikishakukumbuka, yani nikakukumbuka, basi subira inanishinda, inabidi nitoke nikufuate kwa vile jinsi ninavyokupenda. Naweza nikawa niko nyumbani, lakini nikakukumbuka ukaingia moyoni, subira ikanishinda mpaka nitoke nije nikuone. Faandhuru ilaika, nije nikuone tu basi. Natoka kwangu nyumbani na kuja kwako nikuone tu basi, tuonane tu basi. Wa idha dhakartu mauti, lakini ninapokumbuka mauti yangu, najua kwamba siku moja mimi nitakufa. Hapa duniani ninakupenda kwa kiwango hicho. Naweza nikawa niko kwangu, lakini nikakukumbuka nikasema ngoja nikaonane na Mtume. Lakini nikikumbuka mauti wa mautaka, nikikumbuka mauti yangu mimi na yeye, napata picha tofauti. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, akilini mwangu nikikumbuka mauti yangu mimi na mauti yako wewe, ariftu annaka idha dakhalta aljanna, ninapata picha na ninafahamu kwamba wewe utakapoingia peponi, rufi'ta ma'a nabiyina, wewe unanyanyuliwa daraja yako, unakuwa pamoja na watu wakubwa, watu wa viwango vya juu, pamoja na manabii. Wa idha dakhaltu aljannata, na kama mimi nitaingia peponi, mimi nikiingia peponi, khashitu alla adraka, khashitu alla araka, naogopea kwamba sitokuona, maana mimi nitakuwa deki, wewe uko first class huko, nitakuona wapi? Na eneo kubwa, usafiri wenyewe pengine mgumu mpaka nije uliko, tutaonanaje? Yani nakuwa mimi nyumbani ninakukumbuka na naona bora niende nikaonane na Mtume, nakuja ndo kama nilivyokuja hivi. Lakini kinanijia kitu kingine. Leo tupo hapa duniani, ninaweza nikatoka kwangu nikaja. Tukifa mie na weye, weye mtu wa daraja mbali na mimi wa daraja mbali, naogopea sitoonana na weye akhera. Khashitu alla araka, naogopea kwamba akhera sitokuona na siwezi kukaa nisikuone.
Falam yarudda alayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Allah hakumrejeshea jawabu yoyote huyu mtu kwenye maneno yake, hakumjibu wala hakumpa maneno mazuri. Hata anzala Allahu, mpaka Allah akateremsha hii aya, waman yutii llaha warasula. Hicho sio kikwazo duniani wala akhira. Mtu yoyote ambaye ana practice amri za Allah na mtume, basi watakuwa pamoja na mtume duniani na akhera pia. Waman yutii llaha warasula, mtu yoyote atakayemtii Allah na mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, huyo au hao watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha. Unaweza ukawa mtu wa kawaida hapa, masikini, fakiri, kula inakupiga chenga, lakini baada ya kufa Allah akakuweka katika daraja ya watu watukufu, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Utakuwa pamoja na manabii wa kweli, mashahidi na watu wema. Na ni usuhuba ulioje mtu kuwa ameorodheshwa na watu hao. Dhalika alfadlu min Allahi, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah. Wakafa billahi alima, na Allah anatosha kuwa anawajua waja wake, ni nani kweli walikuwa watiifu kwa Allah na mtume, nani walitekeleza vizuri maagizo ya Allah na ya mtume. Allah mwenyewe anawajua. Hapa mwingine anaona aya hii ikitekelezwa itaharibu maslahi ya klabu yangu. Kwa hiyo duniani analinda maslahi ya klabu yake, analinda maslahi ya kampuni yake. Kwa hiyo aya ikiingilia tu maslahi ya kampuni yake, anakaa upande wa kampuni yake, anapingana na aya na atapingana na watu wanaoisapoti hiyo aya. Ni Muislamu lakini maslahi ya kampuni yake mbele kwanza. Hasa Allah anawajua waja wake, nani kachagua nini na nani kachagua nini. Kwa hiyo anawalipa au atawalipa kwa mujibu wa chaguo lao. Aya ifuatayo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, kuweni na tahadhari, kuweni waangalifu, chukueni tahadhari. Famfiru thubatin au infiru jamia. Kwa mujibu wa muda, inshallah aya hiyo ya 71 inafungua chapter nyingine, tunaingia kwenye somo jingine. Kwa hiyo ni vizuri tukaja tukaianza katika darsa yake, halafu tuendelee na zinazofuata mbele yake. Kwa leo inshallah tuishie kwenye aya nambari 70, na ninarudia tena kama dasturi tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fala wa rabbika la yu'minun, basi ninaapa kwa jina la Mola wako hawatatambuliwa watu kuwa ni waumini wakiwa na interest za mambo yao ya dunia, hata yuhakimuka, mpaka wakubali maamuzi yako, wakufanye wewe ndiye hakimu muamuzi, fima shajara bainahum, kwenye mizozo inayozuka baina yao, wakidhulumiana huko, wakikwazana huko, wakija kwako wawe na discipline, waridhie utakavyowahukumu, ndo watahesabika waumini. Thumma, kesha sio waridhike tu wahukumu, baada ya hukumu, baada ya maamuzi kutolewa, la yajidu fi anfusihim haraja, isikutikane kuna kutokuridhika, kuna uzito katika nafsi zao, mimma qadaita, kutokana na ulivyoamua. Waje kwako wahukumu na wakubali maamuzi yako, wayusallimu taslima, na wayakubali kwa ukamilifu, wajisalimishe totally kuyakubali maamuzi ya Mtume, kwa sababu huyu anachokiongea ni agizo la Allah. Walau anna katabna alaihim, Lau kama sisi tungeliwafaradhishia watu, aniqtulu anfusakum, uaneni, piganeni hata kifo, au ikhruju min diyarikum, au tungeliwafaradhishia amali zitakazowatoa kwenye miji yao, tokeni kwenye mji wenu, kafanyeni jambo fulani nchi fulani. Ma faaluhu, wasingefanya maagizo kama haya, wasingeyatekeleza kwa sababu ya uchache wa imani yao. Hawamuamini Allah, hawaamini aya zake, hawamuamini mjumbe wake. Ma faaluhu, wasingetekeleza, illa qalilun minhum, isipokuwa wachache kati yao ndo wangelifanya hivyo. Walau annahum faalu ma yuadhuna bihi, na lau kama wangelikuwa wanayatekeleza yale wanayoaidhiwa, yale wanayoamrishwa, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao duniani na akhira. Wa ashadda tathbita, na ingelikuwa ni jambo la kukitisha vizuri imani zao, wangelikuwa wamethibiti vizuri kwenye imani. Wa idhan, na kama wangelikuwa ni waumini wazuri, waumini watendaji, la atainahum min ladunna ajran azima, tungeliwapa ujira mkubwa huku kwetu. Tungelifanya tathmini ya kazi zao, halafu tukazipa kiwango cha malipo yanayostahiki, wangelipwa vizuri kwa sababu wametenda vizuri, wangelipwa vizuri. Wala hadainahum siratan mustaqima, na tungeliwaongoza njia iliyonyooka. Waman yuti llaha warasula, na mtu yoyote atakayekuwa mtiifu kwa Allah na kwa mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, hao watiifu watakuwa pamoja na wale watu ambao Allah amewaneemesha. Minan nabiyin, ni katika manabii, wasiddiqina, na wale watu wa kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na ni usuhuba mzuri ulioje mtu kuwekwa pamoja na watu hao. Dhalika alfadlu min Allah, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah, ni gradification. Allah anawagradify watu, anawapandisha gredi zao, daraja zao. Dhalika alfadlu min Allah, hiyo ni tafdhil kutoka kwa Allah. Wakafa billahi alima, na Allah atalipa vizuri tu bila ya kudhulumu, kwa sababu anatosha kuwa ni mwenye kuwafahamu vizuri viumbe wake, nani anastahiki nini na nani anastahiki nini, mwenyewe anawajua. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Kumbe upo. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona kimya kirefu nikafikiri leo hupo. Bismillah.
Mwalimu, kipengele hichi kimoja hapa kidogo hapa, watu wa Musa ambao waliokufuru.
Haya.
Sasa sijafahamu vizuri hapo kwamba wale waumini kwa waue wale ama wale waumini kama wana jamaa zao ndugu watoto waue, sijafahamu vizuri hapo, ama wale wale
Lakini anyway hilo jambo lishapita, hata ukifahamu uzuri sasa hivi halisaidii tena chochote.
tumesoma hapo, tumesoma hapa, tujasoma leo.
Eh?
Iko hivi, wakati wa vita vya Badri ambavyo ndo vita vya mwanzo walivyopigana Waislamu na makafiri, Waislamu wakapata ushindi kwenye hivyo vita, wakawaua makafiri 70 maarufu mno, wapiganaji hasa, na halafu 70 wengine wakawateka, wakawachukua kama mateka. Jeshi la Waislamu hakuchukuliwa mtu mateka hata mmoja, na wachache walikufa Waislamu. Sasa mateka waliochukuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliambiwa na Mola wake anapofanya maamuzi mapana ya maslahi ya jamii afanye shura, atumie vipaji vya watu wake, atumie taaluma zao, ashauriane nao, sio kwa sababu yeye mtume ndo kila kitu tena yatoe maagizo tu. Umefahamu eh? Kwa hiyo walikaa shura na masahaba wake. Sasa hawa jamaa mateka tuwafanyeje? Umefahamiana? Kwa hiyo masahaba wake walikuweko watu wenye profession tofauti. Kwa mfano Umar ibn al-Khattab alikuwa ni military man, ni mwanajeshi, ni mtu wa vita. Abu Bakar Siddiq yeye alikuwa ni mtu wa uchumi na alikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu. Kwa hiyo uchumi na fedha, yeye hiyo ndo fani yake. Uthman ibn Affan yeye alikuwa ni msomi. Watu wa Maka walikuwa wanaitwa ummiyun, lakini katika watu waliosoma Uthman ibn Affan alikuwa ni msomi. Nimechukua hao watatu, lakini ni rai za wengi. Hiyo majlisu shura ilikuwa kubwa kidogo. Natoa mfano wa profession za watu. Na kiongozi mzuri, unapokuwa kiongozi haina maana kwamba wewe ndo una elimu kuliko wote wale watu unaowaongoza, wala haina maana wewe mwerevu zaidi kuliko wote unaowaongoza. Wewe kule kuwepo juu ndo sunna ya mwenendo wa maisha ya kibinadamu, lazima tuwe na uongozi. Lakini kiongozi mzuri ni mwenye uwezo wa kutrace vipaji vya watu wake huku chini na kunufaika na profession zao kwa maslahi ya jamii yao kwa ujumla. Kwa hiyo usidharau wala usiwe na kiburi, sasa mimi ndo nishaamua ndo hivyo hivyo, kama alivyokuwa anafanya Firauni, ma arakum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Hatuendi namna hiyo. Kwa hiyo Mtume alikaa shura na watu wake, wakajadili kwa kina suala la hawa mateka. Kwa hiyo alipata rai nyingi za watu, zote zina faida kwa sababu hawazungumzi pumba, kila mmoja rai zake zinakuwa zina uzito. Lakini mwisho wa yote, wewe kiongozi sasa unasimamia maslahi mapana ya jamii na una dira, unajua tunakoelekea ni wapi, unatafuta rai muafaka, ukasema hii itatufaa, halafu unaijengea jengea na nyama kama kuna sehemu za kufanya precaution, hapa kuna hatari ya kuja kutokewa na hili, lakini tutalikinga hivi. Basi mnapanga mambo yenu kwa pamoja, mnaridhika nyote. Kwa hiyo kwenye suala lile Omar alipoulizwa alisema, ya Rasulullahi, Ali ibn Abi Talib mwekee fulani na fulani na fulani awakate kichwa. Abu Bakari Siddiq mkabidhi fulani na fulani na fulani awakate kichwa. Yani hawa aliokuwa anawataja katika masahaba Waislamu, hawa wa upande wa pili katika wale mateka ni ndugu zao. Umenifahamu vizuri eh? Ni ndugu zao huko kwa Maka huko, kama baba mmoja mama mmoja, kama baba mmoja au ndugu wa binaami au vipi. Anamwambia fulani auwe watu wake kule na fulani auwe watu wake katika wale mateka mpaka weshe. Akawapanga hivyo kwa sababu hii ndo profession yake Omar. Unajua wale makomando, hii ndo vita yetu ya kwanza kupigana. Ilo jeshi tu la wao la watu 1000, sisi tuna watu 300, wametuzidi. Hatari, sisi hatujawa na uwezo wa kushikilia mateka. Na tukisema tuwasamehe tatizo pia, weshatufeli humu, tushawaleta mpaka ndani ya mji wetu. Na wale wana wataalamu wa kila fani, wale wauawe, ndo rai ya Omar. Umefahamiana? Uthmani yeye rai yake kwa sababu ni msomi akasema, Rasulullah, wale watu ni wataalamu, Na sisi watu wetu wengi wajinga, hawajui hata kusoma na kuandika. Tunufaike na wale mateka, adabu yao watusomeshee watu wetu, angalau kusoma na kuandika na kuhesabu kwa muda wa mwaka mmoja, halafu tuwaachie. Make watu wetu wengi wajinga, elimu ni kitu muhimu. Kwa hiyo tuwape kazi wale, adabu yao watusomeshee, halafu itakuwa tushamalizana nao, tutawaachia. Abubakar yeye upande wake wa uchumi akasema, Rasulullah, si maskini kweli kweli na pesa tunazihitaji, wale wanazo huko kwao. Kila mtu Maka aambiwe aje amkomboe mtu wake kwa kiasi kadhaa, tutakusanya kiasi kadhaa, kitatatua tatizo moja mbili tatu. Umenifahamu? Rai zote wallahi nzuri, hizi tatu tu nimekupa, lakini na wengi walitoa rai zao zenye manufaa kwa jamii pana. Kweli uchumi unahitajika, kweli elimu inahitajika, lakini bwana asema wauawe, hawafai wale. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua rai ya kuwatoza fidia watu wao waje wakomboe kwa kutoa pesa. Zimeshuka aya kwenye Suratu Tauba kulaumu, aya inayosema ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hata yuthkhina fil ardi, hapaswi nabii kushikilia mateka wakati uwezo hana. Yaani kumweka mtu katika kiziwizi ni kazi ngumu. Nataka uwe na jengo imara, uwe na ulinzi wa kutosha, alafu uwe na majamadari wanaweza kuwadhibiti majamadari. Wewe ukachukue wapiganaji makomando alafu waweke ndani, unawalinda nje kwa mshare au kwa rungu. Sasa aya zimekuja kusapoti ile rai ya Omar, lakini ndo haikufanyiwa kazi. Mtume alishatoa rai nyingine. Hikma ya Omar kusema fulani amuue fulani na fulani, hili jambo la mauaji ni gumu. Kama ingelikuwa apewe mtu tu waue, kesi ingemwangukia yeye. Maana hata hawa waumini wenyewe ule undugu bado wanao, anajua yule ndugu yangu fulani kamuua ndugu yangu bila ya huruma. Kwa hiyo kufuta ile dhana ya kwamba fulani kaniulia ndugu yangu, ndo akasema kila mtu mwenye ndugu yake kule amuue mwenyewe, athibitishe ile imani yake ya dini, na wale ni watu hatari kama tusingewaua wao wangetuua sisi. Sasa na ile hukumu ile ya Allah kuambia toba yao wauane wenyewe kwa wenyewe, kama mtu kafuatana na mwanawe. Umefahamiana? Walipofika pale kuabudia ndama, baba kaabudia ndama, mtoto imani yake ikamzuia. Kwa hiyo huyu mtoto amuue baba yake mwenyewe. Ile faktulu anfusakum, sio jiueni wenyewe. Manake uaneni. Kama kuna wako yule ambaye wewe ndo kakuhusu hasa, wewe ndo umuue yule, ndo itakuwa toba yake. Kama unampenda yule asende motoni, fanya hivi ndo Allah amsamehe. Umenifahamu vizuri kabisa? Haya basi, ndo hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Musa aliwaambia watu wake, ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikumul ijl, watu wangu mmedhulumu nafsi zenu, yani mmetenda dhambi inayopelekea nyinyi muangamie kwa kuabudia sanamu, wakati Mola wenu mshamjua, kakuvusheni huko kwenye njia ya ajabu ajabu, bado uwezo wa Mola wenu hamjauona tu. Sasa salama yenu, fatubu ila bariikum, tubieni kwa muumba wenu, kosa hili liishe, asende kukuadhibuni akhera. Sharti ya toba aliyoitaka, faqtulu anfusakum, uwaneni wenyewe, ili asamehewe mtu auawe hapa. Na kwa kuepusha yasije yakatokea mengine machafuko ya kudhaniana vibaya, waumini wakakatana mapande, mtu amuue mtu wake mwenyewe, amtakase, asende motoni, aende peponi. Hiyo ndo toba yao. Is it clear? Haya, bismillah. Naam. Haya, twende.
Swali langu, tunasoma katika swali Fatiha kila
An'ama Allahu alayhim.
An'ama Allahu alayhi. Sasa lengo nani, yani swali langu linakuja kwamba ukiangalia hii aya kama kwamba inawahutubia watu wa aina fulani ambao hawajafikia level ya watu hawa ambao Allah amewaneemesha. Sasa swali langu ni kwamba je, hawa watu ambao Allah amewaneemesha, yani kwamba tayari washawepo, yani washawepo tayari, sisi tunatakiwa tupigane mpaka tuwafikie level, yani tuwe na wao pamoja na wao, au hata sisi tuliokuwepo sasa hivi tunaweza kufanya mambo ambayo tukawa kama wao, au tukawa kama wao vile, au tukawa pamoja nao vile, yani kama hivyo.
Of course, exactly kama hivyo unavyosema. Hata sisi watu wa kawaida vihande tunao uwezo wa kufanya tukafikia level ambazo wao wamefikia, hao waliosifiwa. Na aya nyingi tuzipo, lakini time hairuhusu. Allah huwasifu watu kama kwa mfano Suratu Maryam, ukianza mwanzo kuanzia Zakaria wakatajwa na watu wengine wengi mpaka huko katikati ya sura Allah akasema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israil wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukiya. Listi ya waliotajwa hapo na walioambatana nao wafuasi wao, hao ndio watu ambao Allah amewaneemesha, bimaana wamepewa guidance wakaichukua wakaienda nayo vizuri, wameperform 100% katika majukumu yao ya utumishi. Neema waliopewa ni hidaya, mwongozo, wakautumia wakaongozeka kweli. Kwa hiyo Allah kawakubali hao. Kasema minan nabiyin, miongoni mwa walioneemeshwa wamo manabii. Min dhurriyati Adam, ni katika watoto wa Adam au kizazi cha Adam. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, na katika listi hiyo wamo watu ambao ni kizazi cha wale tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye safina yake. Pale palifanyika universal destruction, watu waliopona ni waliokuwemo kwenye safina tu, wale ndo wakaanza tena maisha wakazaliana mpaka tukapatikana tuliopo sasa hivi. Sisi tuliopo leo ndo tunaitwa dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi, kizazi cha wale waliobebwa pamoja na Nuhu ndo sisi. Wa min dhurriyati Ibrahima wa Israil. Listi hiyo iliyotaja kwenye surati Maryam ni katika kizazi cha Ibrahim na Yaqubu ambaye ndo Israili. Idha tutla alaihim ayatu rahmani, hawa walikuwa ni watiifu kwa kiasi ambacho ukiwasomea aya za Allah mwingi wa rehma, kharru sujadan wa bukia, wanaporomoka kusujudi na wanalia, wanazifahamu vizuri aya na wamezipa haki yake. Si aya zinasomwa tunaziendea kinyume. Sasa sisi tukifanya hivyo, tukizisoma aya na tukazipa haki yake, tunakuwa kama wale. Kama ile zikiri moja maarufu kwenye mitandao, anasema wao walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Kwenye Suratul An'am pia ziko hizo aya. Allah amewataja watu wema, akataja na kazi walizozifanya, akatuambia sisi mtume wetu na sisi wafuasi wake, ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi, hawa ndio watu ambao Allah kawaongoa, kawapa mwongozo wake wakanufaika nao. Na wewe Muhammad na watu wako iga kama walivyofanya, igiza ule uongofu wao kwa kuzitekeleza amri za Allah, na wewe na watu wako ishi hivyo. Sasa si jambo gumu. Wafuasi wa mtume walikuwemo watumwa akina Bilali, walikuwemo watu wajinga hao, ignorance, hawajui chochote, lakini mpaka sasa wakitajwa tunasema radhiallahu anhu. Tena wengine watu wazima kuliko huyo mtume mwenyewe wameingia kwenye dini, lakini waliamini walichopewa na wakakifanyia kazi. Daraja zao za juu hatuwafikii. Shahidi wa kwanza kufa katika Uislamu anatokana na utumwa, Mama Sumaya, mwanamke, umefahamiana, lakini yuko Firdaus first class.
Ni imani inayoambatana na taa ndo kinachotakiwa. Ndo hii ikaja hiyo aya, waman yutii llaha wa rasulahu, ni taa tu. Sasa ukiweza kutii utafikia hiyo daraja, ukiwa si mtiifu huwezi kufika. Imefahamika? Haya, inshallah.
Hapa anasema thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Hapa hiyo wa qalilun min al-akhirin nakusudia umma huu ambao tuliobakia sisi ndio qalilun.
Hayo ni mambo ambayo kuna uwanja mpana wa tofauti za wanawachuoni tafsiri hizo. Wengine wamesema thullatu minal awwalin wa qalilu minal akhirin, wanamaanishwa ni huu huu umma wa Muhammad ndio ulioletewa Qur'ani. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la watu waliofikia kiwango cha juu katika ile first generation, wale walioishi na mtume, wale ni wengi. Lakini kwa kiwango kama kile huku mwisho kadi tunavyoenda wanakuwa ni wachache wanaofikia ile stage. Wengine wanatafsiri tofauti, wanasema thullatu minal awwalin, waliopewa utume na wakaletewa vitabu tangu wakati wa Adam mpaka dunia itakwisha. Wao wa mwanzo ni kuanzia Adam mpaka Isa. Ukikusanya kusanya wafuasi wa mitume wote aliotuma Allah, wote ni Waislamu. Kwa hiyo wao watakuwa ni wengi katika watu wa mwanzo. Kabla ya huyu mtume wa mwisho, wachache watakuwa wa huyu mtume wa mwisho. Sasa pamoja na wingi wetu, population ya dunia sasa hivi, idadi ya Waislamu watakaofikia kiwango kizuri cha kustahiki kwenda peponi hawatofanana na idadi ya Waislamu walioishi tangu zama za kina Adamu mpaka Isa. Kwa hiyo yoyote inaweza ikawa sahihi au zote mbili zinaweza zikawa sahihi. Allah akasema tu wa mwanzo watakuwa ni kundi kubwa katika wa mwanzo, lakini wachache watakuwa katika hawa wa mwisho. Wallahu aalam. Basi inatosha maswali. Kuna mambo mengine ya kufuatilia huko nje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.